لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na kwamba tulikuwa katika magari mawili tofauti, tulisema hivi, mtakumbuka mazungumzo yetu kutokea Maka kwamba Mtume swalla salam alihama Maka akapita njia ya kusini akajificha katika pango la Ghari Thaur akakaa muda wa siku tatu akiwa na Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Muda huo kijana wa Abubakar anakwenda Maka mjini kwenda kuchukua taarifa, na binti wa Abubakar ambaye ni Asma anakwenda Maka mjini kuchukua chakula kwa ajili ya kumletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msafara wao uliendelea mpaka wakapita katika nyumba ya mama ambaye alikuwa ni mfugaji, mume ameenda kwenye machunga ya wanyama wake, huku nyuma kuna kimbuzi kidogo kilichokondeana. Mtume aliomba idhini apate kukamua maziwa katika yule mbuzi. Baada ya kupewa idhini akakamua maziwa, alhamdulillah, akajaza katika vyombo vya nyumba ile, yaliyobakia kidogo akanywa yeye na sahibu wake Abubakari, wakaondoka zao. Msafara ule uliendelea. Kituo cha mwanzo walipofika Madina, walifikia hapa kwenye eneo hili, hapakuwepo na msikiti. Kwa wameweka kambi yao ndogo ya miti kama turubali hivi. Walifika hapa siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamis. Siku ya Ijumaa asubuhi ndipo wakaanza msafara wa kuondoka hapa kuelekea Maka mjini. Ametoka kidogo tu mpaka hapo mbele, mtaa wa pili tu, Ijumaa ikawadiriki. Ilivyowadiriki Ijumaa pale, ikasaliwa Ijumaa katika eneo hilo. Hivi sasa kwa ajili ya kumbukumbu pamejengwa msikiti maarufu kwa Masjid Aljumaa. Masjid Aljumaa uko pale. Kwa hivyo hili ni eneo ambalo pamejengwa msikiti wa mwanzo na Waislamu. Ama msikiti wa Maka ni msikiti wa mwanzo uliojengwa katika mgongo wa ardhi, lakini ule ulijengwa na malaika mwanzo kama vitabu vinavyotuzungumzia. Ama huu umejengwa na mikono ya wanadamu. Kwa hivyo akatoka Mtume swalla salama mpaka akaingia Maka mjini na mnyama wake. Mahali ngamia alipokwenda kuweka kulala pale ndipo ulipojengwa msikiti Masjid Nabawi hivi sasa. Kisha baada ya hapo habari zikaendelea za dawa na kadha wa kadha, maudhi ni mengi. Kwa hivyo hapa kulikuwa kuna bustani nzuri sana na kisima cha Myahudi mmoja akiitwa Aris. Mtume swalla salama alikinunua, kikao kiko chini ya Waislamu. Kwa hivyo Mtume akiudhiwa kule ni kama garden, anakuja anapumzika hapa. Kulikuwa kuna kisima hapa kwenye ile duara. Kwa hivyo anapokuja Mtume anaketi hapa, amekuja Abubakar akabisha hodi. Alipobisha hodi Mtume akauliza ni nani? Akaambia ni Abubakar. Akaambia muingie, mpe ruhusa ingie, mwache aingie na mwambie ni mtu wa peponi. Akaja Umar pia hivyo kabisha hodi, mwache aingie, mwambie ni mtu wa peponi. Akaja Uthman, mwache aingie, lakini mwambie atapata matatizo, japo naye ni mtu wa peponi. Akaja Ali na kadhalika hivyo. Mtume alikuwa amekaa hapa. Baada ya muda kupita, misukosuko ikaanza iliyopelekea kuondoshwa kwenye utawala Uthman bin Affan. Lakini utawala hakuondoshwa, bali aliuawa, alizingirwa nyumbani kwake kwa muda mrefu. Na miongoni mwa sababu za misingi ni nyingi, lakini sababu ya chokochoko pia. Kuna pete ya Mtume swalla salam alipewa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, pete ambayo imeandikwa Muhammadun Rasulullah. Siku moja wakati Uthman amekaa hapa na pete ile ikashika mkononi mwake ikadondokea kisimani. Ilipodondokea hapa, tafuta tafuta, maji yakatolewa siku tatu nzima, tafuta pete haionekani. Chokochoko ikaanza hapo, kwa nini pete ya Mtume imepoteza? Ilikuwa kuaje? Ulishikaje mpaka ikapotea? Wewe kadha, wewe kadha. Vurugu na maneno na kadha na kadha yalianzia hapo. Kwa hivyo hili ni eneo maarufu, unaweza ukapiga picha, maelezo yako ya Kizungu hapa, kuna maelezo ya Kiarabu hapa, utasoma taratibu. Pameitwa Bi'r Aris. Aris ni jina la Myahudi ambaye alikuwa anamiliki ile eneo, na jina lingine la Khatam, Khatam ni pete. Kwa hiyo tukisema Bir Arisi tunanasibisha na jina la Myahudi, tukisema Bir Khatam tunanasibisha na pete ya Mtume swalla salama ambayo ilipotea katika eneo hili. Mwanzo walikuwa hawajaweka kibao hiki kwa sababu ulikuwa kuna maboresho hapa, lakini leo alhamdulillah tumekuta lipo, na ndio maana tumeona bora mpite hapa ili mpate Kulichukua na mpate kisa hicho inshallah. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Turudi kwenye mabasi.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.